Kusema mambo ya KDU bana. Unajua wewe, nimeshangaa unakuja unaonyeshana KDU. Sijui KDU umetoa wapi. Na nilikuja tu vizuri hata kabla nionyeshane gari. Unajua jana nilikuwa hapa nikasema leo lazima niendee mnyama, na ndio hii. Niliposti hapa ka video nikisema leo lazima nichukue mnyama kwa sababu ile kitu yenye Watchdog alipost. Na hii ni nini? KDV. So sijui KDU wewe umetoa wapi?
God have mercy upon us.
Nafunika number plate kwa sababu sitaki usoro wenyu. Hii ni maisha ni yangu, gari ni yangu. Hii ni nini? KDV. So sijui KDU wewe umetoa wapi?
God have mercy upon us.
Nafunika number plate kwa sababu sitaki usoro wenyu. Hii ni maisha ni yangu, gari ni yangu. Na mnyama ndiye hii ni Prado Land Cruiser model 2021 KDV. So KDU wewe, KDU umetoa wapi? Hii iendee Watchdog. Kuna ka video kengine umepiga hapo jana na ka premium kengine, nimeona hiyo video nikacheka sana bana. Sasa mimi ni mtu wa kuwa na premium mzee kama hiyo. Na by the way hiyo vida imenikasirisha. Na kesho naingia yard. Nachomoa tena mnyama ingine. Sasa naenda kuchukua tena TX Prado. Sasa sijui nichukue ya white ama black. Hebu mniambie hapo kwenye comment section nichukue ya white ama black. Na the latest number plate KDV. Kesho naingia yard nachukua. Naongeza sasa nakuwa na gari ngapi? 9. Sikusema mambo ya KDU bana. Unajua wewe, nimeshangaa unakuja unaonyeshana KDU. Sijui KDU umetoa wapi. Na nilikuja tu vizuri hata kabla nionyeshane gari yenye niko nayo. Nilisema juu ya kale ka video kenye ulipost ka premium sijui 240. Nikasema nilikasirika naenda kununua mnyama KDV. Na nikasema kwenye comment section watu waseme ninunue white ama black. Watu wakasema ninunue black.
God have mercy upon us.
Na ndio hii KDV. Kuja waonyeshe. Wacha kwanza nifunika hapa. Hii ni nini? KDV. So sijui KDU wewe umetoa wapi? Nafunika number plate kwa sababu sitaki usoro wenyu. Hii ni maisha ni yangu, gari ni yangu. Na mnyama ndiye hii ni Prado Land Cruiser model 2021. Wewe uko 40 years and above. Mimi niko 31 years. Wewe unaishi kwa nyumba una rent, unalipa rent. Mimi ni mse niko na investment. Wewe kazi yako ni kuamka asubuhi, the only thing yenye una own ni TikTok na YouTube. But mimi na own investment bana. Niko na mnyama, natembelea kwa mnyama. Wewe ukitoka kwa nyumba lazima ulipe matatu ama nduthi bana. Hata nduthi yenyewe huwezi afford bei. Alafu unakuja kubishana na kijana mdogo mwenye pesa mingi. Wewe ni kifua tu na una lolote. Kitu yenye unaona hizo kamera zenye kama ulichangiwa na nini na TikTok na nini ingine na YouTube channel na hizo tu kamera yako. Hata studio yangu niko na studio iko na vitu zenye ziko worth hizo zako more than 100 times. Bro, hebu kuja bana waonyeshe mnyama. Nini? Ndio hii. Waonyeshe. Namba ndio naficha lakini ndio hiyo KDV. So KDU wewe, KDU umetoa wapi? Watchdog, please, wivu, chuki, wachana nayo. Wachana kufuatilia maisha ya watu bana. Maisha yangu uwezani nayo. Mimi mwenyewe nilisema ya kwamba naenda kununua mnyama KDV. Wewe unakuja na KDU. Mimi sijui KDU umetoa wapi bro. KDU umetoa wapi? Mimi sina gari KDU, hata sijai kuwa na gari. Mnyama yenye nilinunua ndio hii. Ndio hii KDV. Watu kwenye mtandao wanakuja, oh chifu, sijui Watchdog amekuanika, sijui nini. Mimi nakuja kuangalia kitu umeanika pale, unaongelea mambo ya KDU na mnyama ndio hii ni KDV. Hebu wewe niambie, ndio ufike uone mnyama kama hii itakuchukua miaka ngapi bro? We mwenyewe unaishi nyumba unalipa rent, bedsitter yako hiyo unalipa rent, umeweka studio, umeweka sijui nini vitu zako za TikTok online, sijui live and whatever. Wewe usiku ni kuchambua sijui kuangalia maisha ya watu, kufatana nayo, kuwachambua.
Mimi niko na shughuli za kufanya. Asubuhi nikiamka napiga shughuli zangu, napiga miradi zangu. Wewe asubuhi ukiamka unakaa kwa nyumba. We mwenyewe sasa uko 40 years. Na huwa anasema maisha mtu ako anafaa kujipanga from 25 years to 40 years. Ukifika 40 years huja make it in life.
Kunradhi.
Wewe hata ya Mungu, hata hiyo wanasemanga ya Mungu hiyo hata nini. Mimi ni mtu, gari yangu ya kwanza nilidrive when I'm 19 years old. Hebu imagine 19 years old nilikuwa na own gari.
God have mercy upon us.
Alafu wewe uko 40 years hata una pikipiki. Na uko hapa kupatana na maisha. Ndio maana utaremain kuwa maskini wewe bana. Watchdog, umaskini itakumaliza na kuna siku utakuja kunililia ukihitaji mimi nikusaidie. Eh? Soon utakuja kulia bro. Unajua jana nilikuwa hapa nikasema leo lazima niendee mnyama na ndio hii. Nilipost hapa ka video nikisema leo lazima nichukue mnyama kwa sababu ile video yenye Watchdog alipost. Na kama kawaida mimi siwezi wa disappoint. Kuna wasee walikuja kwa DM wakanitumia mafoto, but nikakuja nikapenda hii gari kwa sababu ni slightly used. Eh? Na kwenye comment section watu walisema nunua black, chifu nunua mnyama ya black, na mimi ni nani? Si ndio hii mnyama ya black. Watchdog, wachana hiyo premium ulipost, ndio hii. Imetumika tu kidogo tu. Na kitu yenye ilifanya nikapenda hii gari ni juu ya hizi rim. Kuja. Cameraman, kama waonyeshe kwanza, waonyeshe mnyama. Hii mnajua ni aje? Hii mwaka lazima nioe. So hii ni ya wife. Na nimeichukua ndio haina sunroof lakini ya bibi, kwa sababu hii mwaka lazima nikuwe na bibi. Mimi ni msoa, si mlisema nichukue black. Ndio hii. Kuja. Mimi si mso wa kuwa disappoint, mimi si jamaa wa vipindi, mimi si mso wa mapiari. Mimi ni jamaa niko na do, pesa niko nayo. Unajua sometimes unajua nilikuwa nafanya charity, nasaidia watu, lakini sasa hii nilifunga mambo ya charity. Unaona nilikuwa na spend karibu mita 5. Kwa per month nilikuwa na spend over 5 million. Basi unaona sasa hii nimepata gari na 7.8. Hebu mniambie kama nimegongwa ama rada iko safi. Hii gari nimeipata na 7.8. Kuna jamaa alikuwa anatumia. So jana nikisema nataka gari, nitachukua gari, majamaa wamenipostia, wamenitumia mapicha kadhaa. So nikakuja nikapenda hii gari kwa hizi rim. Hizi rims ndo zimefanya nipende hii gari. Na already mnyama nimeichukua na iko kaos. So ni mimi hapa Chief Benard, mtoto mdogo mwenye pesa mingi. Nikisema tafuteni pesa, namaanisha tafuteni pesa. Wewe endelea hapo kusema oh chifu, we ni con, oh chifu, we ni mwizi, oh chifu, sijui nini. Na maisha tunapiga, magari tunaendesha. So hii ni gari ya 9. Wewe unayeniongelelea uko na gani? Kuonyesha, najua mtakuja mtasema taa haya. Oh, sijui umeomba gari, it's okay. But ukweli ni kwamba ni yangu. We pia unaweza haya, ipo sasa niko haya gari ni cheap. We pia ukan haya kuja show off na yako. We pia chukua gari pia fake life tuone bro. Chukua pia Prado fake life. Mimi siwezi wapiga ma PR bana.